Mambo yako namna gani, Frida?
Naam, tukitoka Garissa mtazamaji, tunaelekea moja kwa moja hadi hapa jijini Nairobi katika mtaa wa mabanda Mukuru kwa Njenga, ambapo mwanahabari wetu Hilary Anekea amekita kambi katika eneo hile. Wacha tupate taarifa kuhusiana na eneo hile.
Njia moja kwa moja kutoka eneo la Embakasi Kusini katika wadi ya Kwa Njenga ambapo shughuli ya kupiga kura ilikuwa inaendelea, lakini kwa sasa kuna mushkili kidogo ambapo mgombea wa kiti cha wadi ama MCA ukipenda anasema alifaa kuwepo kwenye alifaa kuwepo kwenye karatasi za kupiga kura, lakini hayupo, jina lake halipo pale, na amesema ana makaratasi yote ya kuonyesha kwamba anafaa kuwa pale. Nataka tueleze tu shida ni gani, ni nini kimetokea na ni vipi anatarajia aweze kusaidiwa. So ueleze tu, tueleze jina lako ni gani na nini kimetokea.
Okay, jina langu ni Mohamed Adan Mohamed. Mimi ni candidate ya MCA kwa tikiti cha Wiper. Nimekuwa cleared na IEBC. Nimekuwa on the ballot paper, ballot sample I mean. But the shocking thing, yani kuwastuka leo ni kuona wakati nimemobilize, nimefanya campaign kukuja kuvote, sijaona jina yangu kwa hiyo ballot. So that is actually ile kitu imetuletea tashwishi, na nimeambia my supporters to be very calm. We are going to tutaisort hii maneno na we have evidence, we have all the documents, yani tuko na documents yote kutoka clearance, kutoka nomination certificate, Kenya Gazette na certificate ya IEBC which I have been cleared on, yani nikawa ambaye nimekuwa cleared 9th of July 2022.
Bwana Mohamed, umenionyesha hapo awali karatasi zako, nitaka utuonyeshe tu tena, utueleze, simu utashika baadaye kidogo, utueleze na utueleze certificate ni ya nini, ili utuonyeshe tu kwamba unafaa kuwa kwenye ballot jinsi ambavyo unasema.
Okay,
Tuonyeshe tu iwapo utaweza kuonyesha kamera upande huu.
hii certificate ni yani nomination certificate ya Wiper Democratic ambayo tulienda mchujo. Hii ni Kenya Gazette. This is a Kenya Gazette ambayo jina yangu iko hapo, corrigenda EP.
Onyesha hiyo Kenya Gazette, tuone tu jina lako mahali ambapo lipo, hapo mnaweza kumsaidia. Onyeshe kamera tu pale waweze kuona.
Jina yangu ni hii, Mohamed Adan Mohamed, Nairobi City, Embakasi South, Kwa Njenga Ward, Wiper Democratic Movement.
Karatasi zingine ambazo unazo.
Hii ni ballot sample ambayo jina yangu iko. Hii ndio ballot sample number 5, Wiper Democratic Movement, Mohamed Adan Mohamed.
Kwa hivyo hivi ndivyo jinsi karatasi ya ballot paper ilifaa kuonekana.
Ilifaa kuonekana nambari ya 5 halipo kwa sasa.
Jina lako lilifaa liwe nambari ya 5, lakini halipo kwa sasa. Aha.
Hii ndio clearance ya IEBC ambayo after the court case ambayo nimeshinda.
Onyesha tu kamera hivyo.
Yeah, this is the clearance ya IEBC 9th of July 2022. Okay.
Na ndiyo taswira ya jinsi mambo yalivyo hapa. Nasema kwamba jina lake lilifaa liwe hapa nambari ya 5 kwenye karatasi hii ya kupiga kura, lakini jina lake halipo. Nataka tueleze amefanya nini, amezungumza na maafisa wa IEBC, na kama amezungumza nao wamesema nini. So umezungumza na IEBC na wamesema nini?
Nimezungumza na RO ambaye ni in charge ya Embakasi South. Amesema hawa wanajua mimi ndio niko kwa ballot, ati wameshangaa ni nini imehappen, ata liaise na ofisi kuu IEBC headquarters na atashughulikia. Of which hajashughulikia.
Huyu Haro ni nani huyu?
Uhuru RO ni Hanson Mugo. Hanson Mugo.
Hanson Mugo ambaye ni returning officer.
Officer.
Amesema vipi?
Amesema anaongea na IEBC headquarters. Yeye anajua ameni clear, anajua mimi niko kwa ballot, lakini ameshangaa ni nini imefanyika na ataishughulikia. Lakini tunaomba hii shughuli inaendelea, haiendelei kwa njia ya halali, isimamishwe, kiti cha MCA irudiwe election kwa njia inayofaa. Thank you very much.
Ndio maoni ya Bwana Mohamed Adan hapa akieleza tu hisia zake, na anataka shughuli hii isitishwe ili shida hii ambayo imetokea iweze kutatuliwa.